Ukisema hufidiwi, ina maana kwamba sifidiwi kwa sababu sina haki. Na idara zote zipo, idara ya halmashauri wapo, idara ya polisi wapo, idara ya TANESCO wapo, TAKUKURU wapo.
Kutoka mkutano mkuu wa kijiji cha Engikareti kuhusiana na mgawanyo wa matumizi ya fedha hizi ambazo zinadaiwa ni fedha za fidia, mjadala huu unahamia katika jumba hili.
Hivi wananchi wa Engikareti ambao walikuwa wanafidiwa, mmewafutaje na mmewaombaje kwamba hawapaswi kulipwa? Kwa sababu mwenyekiti, ofisi ya DC, ofisi ya mkurugenzi, nadhani tulikuwa na taarifa nyingi tu kwamba Engikareti kuna baadhi ya wananchi walitakiwa kufidiwa.
Kwanza mshukuru Mungu tumekupa hela nyingi sana hati. Milioni 500. Wewe unataka uchukue zote tubaki. Hii haiwezekani. Hii ni neema imetoka ati kutoka juu. Hii lazima tugawanye. Kwa kawaida sisi tukichinja ng'ombe kuna nyama shingo kwa wazee, majirani. Kuna sijui nini mguu, kidari kwa malayoni, yaani kwa maana wale walikuwa hawajatahiriwa. Wote wanakula ile ng'ombe moja, lakini kumbuka ng'ombe ni ya ukoko. Sasa leo hii unasubutu kula mwenyewe, hii haiwezekani. Mheshimiwa, tubariki fedha hizi zitumike kwa miradi nzima kwa wilaya yetu kwa upana wake.
Figisu zenu mkienda tofauti na ilivyoamua kamati ya mipango na fedha, milioni 20 za kata ya Namanga ni nyie mtazitafuta. Sisi tumeshapokea, ni fedha zinazokwenda kutengeneza maabara ya wananchi wa Tanzania.
Kamati ya mpango na fedha ni kamati ambayo iko kisheria, kikanuni, na ni bahati nzuri sana Mheshimiwa Mwenyekiti, mkurugenzi ambaye ndio mratibu wa fedha zote halmashauri yupo, mwenyekiti wa halmashauri yupo, wenye viti wa kamati za kudumu wapo, Mheshimiwa mbunge ambaye ni mwakilishi yupo. Hivi nani ana uwezo kwa kutengua maamuzi kama hiyo kama sio tunajidai kwamba tunazungumza hapa Kiswahili ya kisomi tu?
Kikao cha baraza la halmashauri ya wilaya ya Longido, vuta ni kuvute. Lakini swali, je, fedha hizi zimekosea njia au mwenye uhalali wa matumizi ya fedha hizi ni nani? Ni kijiji cha Engikareti au wilaya nzima ya Longido?
Tusigombane kwenye fedha kwa sababu watakaotusikia huko nje hawatatuelewa kwamba mmepokea hela baada ya kukaa mkafanya mambo mazuri makubwa kwa ajili ya wananchi, mnapoteza muda mrefu kuvutana mashati na kadhalika. Kwa mfano, kijiji cha Engikareti tunakipelekea shule ya bilioni 4.6. Huko zinakotoka fedha nao waanze kupiga kelele, kwani kwa nini mnapeleka hela Longido? Na mtu kwa mfano anayesema kwamba kutakuwa na malipo ya mtu binafsi, sio kutoka kwa mkurugenzi, hayo hayapo, labda kutoka maeneo mengine ya serikali hii. Kwa mimi niombe kwamba tusiingize mambo ambayo hayapo. Cha msingi hapa ni mgawanyo wenye kuiana. Kwa hiyo wenzetu Engikareti wanaweza kuja na hoja kwamba jamani, mmetupa sisi tuko timu moja na Longido, mmetupa milioni 500, haitoshi.
Na mkurugenzi wa TANESCO angepaswa kupeleka fedha kwa wale wananchi na si kuleta halmashauri. Na kama angeleta halmashauri, angeleta kwa maelekezo kwamba walipe wananchi 46, alipe wananchi 100 na kadhaa. Hapo tusingekuwa na kipingamizi aina yoyote. Tungepinga nini? Kwa sababu nchi hii inaongozwa na sheria.
Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Longido Juma Muhina pamoja na mwenyekiti wa kamati ya fedha ya halmashauri ya baraza hilo, kiasi cha shilingi bilioni 1.8 zilitolewa na serikali kupitia shirika la umeme TANESCO kwa ajili ya fidia ya ardhi ya wilaya ya Longido. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Longido mkoani Arusha, ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa 1.